Info Channel. Subscribe now.
Yes, tumekutana na mhadhiri msaidizi Issa Mbura. Muda mrefu yamekuwa haya mambo yakifanyika. Hata wewe wakati upo chuo hapa umekuwa ukifanya hizi movement.
Yeah.
Lakini this time tunaona mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Pengine zile harakati zenu sasa zinaanza kujibu
Yeah, kwa kiasi kikubwa tunaweza tukasema harakati zinaanza kujibu, na ni mwamko tu wa kizazi kinachoingia sasa hivi vyuoni, ambacho ni kizazi ambacho kimetoka kushuhudia kwa kiasi kikubwa sana kwa kupitia television, kwa kupitia filamu, haya ambayo yanaendelea chuoni. Kwa hiyo wanakuja wanakuwa tayari wameshapata msukumo wa moja kwa moja, wameshaona changamoto, wameshasikia sana kwa kupitia vyombo vya habari mambo gani ambayo yanaendelea hapa na pale. Kwa hiyo wanajua nini ambacho wanatakiwa kuja kukifanya hapa, na ndio maana unaona kuna mwamko mkubwa sana wa wanafunzi. Na kingine ni idara na yenyewe pia kuona kwamba imefika wakati sasa wasizungumze tu, bali waanze kufanya kwa vitendo, vitu vianze kuonekana kwa vitendo kabisa, na kuwe kuna maonyesho kama haya ambao sasa yanaonyesha kile ambacho wanafunzi wamekuwa wakijifunza darasani, lakini wasikionyeshe tu kwenye ule wigo wa darasani, waonyeshe pia kwa watu wengi, kitu ambacho kinawapa fursa ya kuanza kujifunza jinsi ya kupambana na hadhira, jinsi ya kupambana na soko, jinsi ya kupambana na ushindani. Kwa sababu unaweza ukajifunza darasani vizuri kwenye wigo darasani, lakini ukija katika maeneo kama haya kwenye ile hadhira sasa husika, ambao ndio inakupa soko, ambao ndio inakupa faida, pale kuna ugumu mwingine ambao unajitokeza. Kwa hiyo inakuwa ni namna nyingine ya kuandaa vizuri zaidi wanafunzi.
matamasha kama haya kwa mwanafunzi mwenyewe. Hebu mkumbushe umuhimu wa matamasha kama haya akiwa chuoni.
Umuhimu wa msingi ni exposure. Watu wanakuja wengi tofauti tofauti hapa. Leo hii kwa mfano tulikuwa tuna mtu kama Ali Remtula alikuwa hapa pamoja na sisi. Ile ni fursa nzuri ya kumfanya mtu aonekane, aonyeshe kile kilichoko ndani yake. Kwa mimi nina imani watu ambao leo hii kwa mfano wamefanya fashion design, wameonyesha ubunifu wa mavazi, watu ambao wamefanya modeling pale, wamepita pale na kadhalika. Ile inakuwa ni fursa ya kuonekana na wale watu walioko pale, lakini kwa sababu pia tuna vyombo vya habari tofauti tofauti vinavyokuja katika eneo kama hili, vinawasafirisha wale vijana kutoka katika eneo kama hili kwenda kutazamwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo nina imani wanahitaji kuitumia hii fursa very much, yani kile inapojitokeza waikimbilie, kwa sababu ndio hicho kitu pekee ambacho sisi tulikikosa katika miaka ya nyuma, na kizazi kilichotangulia kabla yetu pia ilikosa fursa ya kuwa exposed. Kwa hiyo ilikuwa ni mwanafunzi anamaliza chuo, anaingia mtaani, anaanza upya, anaanza from scratch kuanza kujiexpose. Lakini hawa kidogo wamepata fursa ambayo ni tofauti kabisa, na inaweza ikawafanya wafike wawe na mafanikio makubwa zaidi.
Sawa sawa. Mwisho kabisa, kutoka kubadilishwa kwa jina la idara kutoka FPA mpaka sasa hivi imekuwa Creativity.
Creative Arts.
Umeona kwa miaka mitatu hii ambayo imebadilishwa, miwili mitatu, kuna utofauti wa kile ambacho umezalisha ambacho umekipeleka mtaani ama kimeleta matokeo gani?
Of course tunasubiri kufanya tracer study ambayo labda ikiweza ikatuonyesha kwa kiasi gani ile impact yetu sisi ama athari yetu sisi katika kuleta mabadiliko kwenye industry ikoje. Lakini tukumbuke kwamba kabla ya mara kwanza ilikuwa ni Fine and Performing Arts. Baadaye ikaja ikabadilishwa ikawa ni Creative Arts. Katika kubadilishwa kuwa Creative Arts ilijumuisha pia program ya Film and Television, kwa sababu kulianza kuwa na uhitaji mkubwa wa watu ambao wanakwenda kushughulika katika masuala ya film na television. Kwa kiasi kikubwa sasa hivi tumetoa nadhani mikupuo mitatu tu ya vijana ambao wameingia kwenye soko. Na ukiangalia wapo ambao tayari kwa kiasi fulani wameshaanza kuingia katika hizi studio tofauti tofauti, wameanza kuingia katika television tofauti tofauti kuleta mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo mimi nina imani muda unavyokwenda hii idara na jinsi ambavyo watawekeza nguvu kwenye kutengeneza watu na kuwatengeneza watu sio tu kwenye wigo darasa, lakini pia katika maeneo kama haya, katika matamasha kama haya, tunaweza tukapata watu wazuri zaidi ambao wataenda kuleta hayo mapinduzi ambao tunahitaji kwenye industry.
Wanafunzi wanaweza, wamekufresha performance yao leo?
Kwa kiasi kikubwa performance ya jukwaa imekuwa ni nzuri, kuanzia kwenye filamu ambazo tuliziangalia zilikuwa ni nzuri, zinaleta hamasa, na documentary tuliangalia ile kuhusiana na Nkrumah inaleta hamasa. Ukiangalia baadaye kuja zile performances za kuimba za wanafunzi zinaleta hamasa. Yaani unaona kabisa kwamba hawa ni vijana ambao sasa wanatumia vitu viwili kwa wakati mmoja. Wanatumia talanta upande mmoja, lakini wanatumia maarifa ambao wameyachota darasani.
Shukrani sana teacher.
Info Channel, subscribe now.